Hali gani ndugu mtazamaji wa Gwiji TV? Jina langu naitwa Gwiji la Vipaji, mtaji kipaji. Siku ya leo nimekuletea video ya mafunzo jinsi ya kubana dread style hii ambayo unaiona. Style hii inaitwa mkasi au X. Na katika kuibana style hii kuna mambo muhimu ya kuzingatia. Je, ni mambo gani hayo? Gwiji la Vipaji siku ya leo nitakujuza. Na walengwa wakuu wa video hii ni wale watu ambao ndio kwanza wanaanza kubana style mbalimbali za dread. Na hii ni mara baada tu ya kuwa wameweza kuanzisha dread, kuunga dread pamoja na kuloli. Isipokuwa staili tu za kubana ndizo zimekuwa zikiwashinda. Lakini kitu cha msingi ndugu mtazamaji, na kuomba usisahau kusubscribe channel hii kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe upande wa kulia chini ya video hii. Hii itakusaidia wewe uwe wa kwanza kupata taarifa juu ya kila video mpya nitakayokuwa naiweka kupitia channel yako pendwa ya Gwiji TV. Maana mafunzo bado mengi yanakuja. Vile vile usisahau kushare, kulike na kucomment. Asante. Ungana nami twende sawa. Ndugu mtazamaji wa Gwiji TV, bila shaka natumai siku hii ya leo kichwa cha habari kimekuleta mpaka kutazama hii video ambayo unaiona hapa. Hii video nimeiandaa mahususi kwa ajili ya mafunzo ya kubana dread kwa wale ambao ndo kwanza wanaanza kujifunza kubana dread. Hapa nawalenga wale watu ambao staili nyingi hawajui, lakini wanataka kujua staili nyingi pia. Na hii style ni moja style simple. Yaani kwa wale ambao mnaanza kujifunza kubana style, basi hii ni style simple. Lakini style hii ili uweze kuibana kuna vitu vya kuzingatia. Kwanza hii style inaitwa style ya mkasi au X. Kama unavyoona hapo mbele zimepishana. Unaona kabisa ni X hiyo imekaa, lakini zimepishana. Lakini nilivyokuambia kuna mambo ya kuzingatia ni kama hivi. Mstari wa kwanza ukianza wa kwanza chini, basi ujue unaenda kuwa wa pili juu. Lakini kama utaanza kuishika dread ya mstari wa pili kutoka chini usawa wa sikio, manake inayofuatia ya pili kutoka mstari wa kwanza ndio utakayounganisha na ile ya kwanza kutoka mstari wa pili ya kwanza kabisa mstari wa pili. Kwa hiyo umeona utofauti wake kama unavyoniona mimi hapa ninapofanya hivi. Mara kwanza nilianza mstari wa pili kutoka usawa wa sikio, lakini nilichukua nywele ya kwanza inayotoka kwenye mstari wa kwanza nikaunganisha na nywele ya pili inayotoka kwenye mstari wa pili. Vivyo hivyo kama unataka kuanzia mstari wa kwanza wa chini, basi hakikisha unachukua mstari wa pili wa kwanza ambao unachukua nywele ya kwanza kutoka kwenye mstari wa pili unaunganisha na nywele ya pili kutoka kwenye mstari wa kwanza. Natumai hapo tumeelewa. Kama hujaelewa rudisha video nyuma usikilize tena. Yaani ukianza na mstari wa chini kabisa usawa wa sikio, basi hakikisha nywele yako ya kwanza kuishika unaichukua nywele ya mstari wa pili ambao ni ya kwanza mbele. Unakuja kuiunganisha na nywele ya pili kwenye mstari wa kwanza. Afu unaendelea kunyonga kama kawaida. Lakini jambo la pili la kuzingatia kingine pia, lazima uangalie idadi ya mistari ya dread ambayo yuko nayo mtu. Umeona kama hapa naanza nywele, nataka nisuke mstari wa kwanza kutoka usawa wa sikio nyuma. Kwa hiyo nimechukua nywele ya kwanza mstari wa pili na kuja kuunganisha na nywele ya pili mstari wa kwanza. Hapa naunganisha hivi kama unavyoona. Naunganisha hapa, umeona, naweka hapa na kuwa na nyonga. Umeona, na nyonga hapo taratibu. Ndugu mtazamaji, kama unavyoona, umeona, na nyonga hapa. Umeona, nimechukua nywele ya kwanza kutoka mstari wa pili nikaja kuiunganisha na nywele ya pili kutoka kwenye mstari wa kwanza. Tuelewane vizuri hapo ndugu mtazamaji. Kwa kama unavyoona, nakuja tena mstari wa pili, nachukua nywele ya kwanza ambayo niliiacha kutoka kwenye mstari wa kwanza, hii hapa hii, alafu nakuja kuiunganisha na nywele ya pili kutoka kwenye mstari wa pili. Kama unavyoona hapa, nanyonga kama kawaida. Hizi huku naenda tu njia mbili kama kawaida, unanyonga, umeona, nazungusha, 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 Nazungusha. Baadaye nikifika mwisho nakuja naifunga nywele yangu ilipoishia. Hapa sasa inategemea dread za mtu unayemlipia ni fupi au ni ndefu. Kama ni ndefu mno unazifunga kama hapa kwa mfano, ingekuwa zote ni ndefu mno ningezifunga nywele kwa nywele. Lakini hapa naamua kufunga na uzi kwa sababu nywele hizi ni fupi. Kwa hiyo nikisema niifunge nywele kwa nywele vitakuwa vimikia vitabaki vibubutu sana, vitabaki vifupi mno, kitu ambacho haitopendeza. Umeona tena hapa nachukua mstari wa nywele ya kwanza kutoka kwenye mstari wa pili na kuja kuiunganisha na nywele ya pili kutoka kwenye mstari wa kwanza. Umeona kama unavyoona hapa ndugu mtazamaji. Tuelewane vizuri, ndio jinsi ya kusuka nywele ya mkasi au style ya X. Kwa hiyo ndo kama hivi. Lakini mwanzo nilisema kuna mambo ya kuzingatia pia, kitu kinachoitwa mistari. Lazima uzingatie mistari kutengeneza style ili nywele zako zisije zikapishana sana. Basi nakupasa lazima uangalie idadi ya mistari iko sawa, ili kwamba utakapofanya style yako pasiwepo sehemu palipofeli ikabaki nywele nyingine ikawa peke yake haina mwenzake wa kugawanyishana mistari ambayo itatengeneza sasa hiyo X. Kwa hiyo lazima mtu huyo nywele zake, kwa mfano usawa wa mbele wa usoni, yani mistari iwe inajigawa miwili miwili. Yani maana iwe ni mistari ambayo inagawika kwa mbili. Iwe mistari kama ni 10 iwe 10 au 12 au 14, ili utakapogawa nywele zako zigawike mara mbili. Lakini ikitokea mtu nywele zake zimezidi mistari au kuna nywele moja inabaki haina mwenzake, kama huyu nembana hapa, nywele zake za mistari ya mbele kuna moja inabaki haina mwenzake, ndo nimeisukia hapo kati. Nilianza yenyewe peke yake kwanza, na hii style ili ugawe vizuri ni vizuri ukianzia kati, kwa sababu style hii ni kidoti. Kwa hiyo kama style hii ni kidoti, ina maana kwamba umeona. Kwa hiyo ina maana kama mistari hii ni kama style hii ni kidoti, unabana kidoti, hakikisha kwamba mistari lazima uanzie katikati, mstari wa kati juu ya kichwa. Utaona hapo ikishaisha, nitakuonyesha ndugu mtazamaji. Inabidi uanzie mistari ya katikati ndipo uende mistari ya pembeni, kwa sababu mstari wa kati ndio utakao kupa mwelekeo. Tofauti na ukianza pembeni unaweza ukashangaa mistari yako ikafeli pia. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, kitu cha kuzingatia ni mistari. Inabidi uhesabu mistari inagawika miwili miwili, ukiigawa miwili miwili inagawika kweli. Hapa tena nachukua hii, umeona, nachukua hii ya mstari wa kwanza na kuja kuunganisha na nywele ya pili mstari wa pili. Namna hii zimepishana hapa kati. Kwa hiyo natengeneza na nyonga na nyonga, umeona, nachukua tena hii, naendelea kusokota ndugu mtazamaji. Naendelea kusokota, naendelea kusokota. Kwa hiyo ukiona mistari imezidi, basi hakikisha mstari mmoja ambao utakuwa peke yake, huo ndio uanze kuusuka katikati ya kichwa kwa kubana staili ya kidoti, lakini ili hii mingine miwili iliyobaki sasa pembeni yenyewe pia ipite juu ya huo mstari mmoja, ipite juu ya umeona mstari huu nywele hii ya kwanza, na kuja kuiunganisha na mstari na nywele ya mstari huu wa kwanza. Umeona? Yaani nasema mstari wa kwanza ambao sasa ni mstari wa tatu kutoka usawa wa sikio. Nasema ni mstari wa kwanza kwa sababu ndio ambao haujasukwa kutoka chini usawa wa sikio. Kwa mstari huu wa kwanza ili niusuke, inabidi nichukue nywele ya mstari unaofuata niunganishe na hapa nywele ya pili katika mstari wa kwanza. Afu naiacha nywele moja mbele. Hii nywele moja itakuja kuungana na nywele ya pili kutoka kwenye mstari wa pili. Nadhani tunaelewana ndugu mtazamaji. Kama unashindwa kuelewa, rudisha video nyuma uzidi kuelewa vizuri. Kwa hapa naendelea kunyonga tena, naendelea kunyonga. Nadhani kama umeelewa ndugu mtazamaji, au unauelewa mwepesi, utakuwa unanielewa nini nafanya. Inawezekana unaiona staili kwa watu lakini inabanajwe usijue, lakini mfumo ni huo. Naanza tu taratibu. Umeona? Hapo nachukua ambayo tuliiacha ile kwenye mstari wa kwanza. Unakuja unaiunganisha na mstari wa pili, nywele ya pili. Unaendelea huku mwisho unaendelea kunyonga tu kawaida. Lakini staili ziko mara mbili. Kuna nyingine ukishanyonga tena hapa mistari nywele mbili, kwa sababu hapa kuna nywele ya pili kutoka mstari wa pili na nywele ya tatu kutoka kwenye mstari wa pili. Una uwezo pia kugawa tena zigzag tena, ukashuka tena chini kwenye mstari wa kwanza, endapo tu unataka kubana staili nyingine tofauti na hiki kidoti, au kama mtu ana idadi nyingi ya dread zake kichwani, unaweza kufanya hii staili. Pia nitakuja kuelekeza tena video nyingine Itakayofuata, ndugu mtazamaji. Kwa hiyo ili usipitwe na video zangu nyingi za mafunzo, na kuomba usisahau kusubscribe channel hii kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe upande wa kulia chini ya video hii. Hii itakusaidia wewe unapata taarifa kila video ambayo unairusha inapotoka tu unakuwa unapata taarifa. Utaona kikengele cheusi utabonyeza pia, ndugu mtazamaji. Baada ya kubonyeza neno subscribe utakuja kikengele utabonyeza pia. Kwa hiyo hatua inayofuata baada ya kumaliza sasa vile tunakuja hii staili ya utumbo ambao unakuja. Nadhani staili hii nishafundisha sana jinsi ya kufanya hivi, ndugu mtazamaji. Kama bado basi endelea kufuatilia kwenye episodi zangu, kwenye mafunzo ya dread episodi zangu utakutana nayo hii style pia. Mpaka hapa ndugu mtazamaji nimemaliza kama unavyoona. Bila shaka ndugu mtazamaji unaona vizuri staili yetu imeisha. Kitu ambacho nilikuwa nakizungumza kwamba pale kati nywele moja unaisuka peke yake, ni kama hapo unaona kuna katikati nimesuka nywele moja kwanza kabla ya hizi zilizopishana. Ni kwa sababu huyu mtu kugawa mbili mbili zilizidi mistari, mistari ilizidi, manake nywele moja ikabaki tupu tu haina mwenzake. Ndio maana nikaamua nianze kuisuka yenyewe kwanza ili zile zinazopishana sasa zipite juu yake. Ndugu mtazamaji, kama unavyoona hapa kwenye hii video, bila shaka ndugu mtazamaji mpaka kufikia hapo utakuwa umeenjoy. Umeona hapa? Yeah, nadhani unaona hapa ndugu mtazamaji hapa. Umeona? Kwa hiyo ndugu mtazamaji, nadhani mpaka kufikia hapo utakuwa umeenjoy kwa namna moja au nyingine, lakini usiache kutoa komenti zako hapo chini kama video hii imekusaidia kwa namna moja au nyingine. Dondosha komenti zako hapo ili na mimi niweze kujua kama watu mnaelewa. Asante, mpaka hapo sina la ziada, tukutane wakati mwingine.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.